Ndugu zangu, ni wazi kuwa tunayoenda au tulioyafanya leo hii ya kutia saini itakuwa nguzo muhimu kwa serikali zitakazoingia madarakani mara baada ya uchaguzi. Hakika tutakuwa tumerahisisha kazi za serikali hizi kwa kuwa zitaingia bila ya kuwa na mzigo mzito wa changamoto nyingi, na hivyo basi kuweza kutumia muda katika kuwaletea wananchi maendeleo na kuimarisha muungano wetu. Ni imani yangu kuwa mara tu baada ya kumalizika kwa mchakato wa uchaguzi mkuu, vikao vya pamoja katika ngazi zote vitaendelea. Ndugu zangu, leo hii ni siku muhimu kwetu sote, kwani tumeshuhudia tukio la kihistoria la kusainiwa kwa makubaliano ya kuondoa hoja tano zilizopatiwa ufumbuzi kwenye orodha ya hoja za muungano. Na hizi sio hoja za mwanzo. Kulikuwa kuna hoja nyingi sana. Tumepunguza, tumepunguza, na sasa hivi tuna saini hizi tano, na taarifa iliyotoka ni kwamba sita zilizobaki, vikao vikiendelea na zenyewe tunatoa. Lakini kwa sababu muungano ni muunganiko wa watu, hoja hazitaacha kuwepo. Zitajitokeza, tutazifanyia kazi na zitaondoka. Sasa kwa uchache nizipitie tu kero ambazo tumezifuta leo hii kama zilivyotajwa na kuelezwa vizuri hapa. Ya kwanza ni utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja SMT na SMZ kushughulikia maswali ya muungano. Pili, makubaliano juu ya swala la utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi. Tatu, kusainiwa kwa makubaliano kuhusu gharama za kushusha mizigo bandarini, na hili nalo lilikuwa lina kelele nyingi sana, lakini matumaini yangu kwamba sasa limepatiwa ufumbuzi. Lakini nne, kusainiwa kwa hati zinazohusu ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tano, ushirikishwaji wa SMZ kwenye masuala ya kimataifa na kikanda, ambao kutaipa fursa Zanzibar kujadili masuala yake ya maendeleo kitaifa na kimataifa na kikanda. Nia na madhumuni haya yote ni kuuenzi, kuulinda na kuudumisha muungano wetu.
Kipekee naipongeza Sekretarieti ya Kamati ya Pamoja ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuhakikisha kuwa shughuli zote za Kamati ya Pamoja ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinafanyika kwa umakini mkubwa, na natoa rai kwa wizara zote za serikali zetu na serikali Secretariat katika kuhakikisha kuwa maagizo yaliyotolewa kwenye vikao vya kamati vya awali yote yanaendelea kufanyiwa kazi, na yale ambayo yameshafanyiwa kazi imeonyesha umakini mkubwa, na hatimaye leo tunakuja kushuhudia na kushiriki pia katika kuweka saini. Lengo ni kuhakikisha changamoto zilizopo zinapatiwa ufumbuzi kwa wakati, na nyote mtakubaliana nami kwamba wananchi wanayo imani kubwa kuwa serikali zetu siku zote ziko tayari kushughulikia changamoto hizo kwa ajili ya kuimarisha na kuulinda muungano wetu kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Kwa kikao chetu cha leo ni kikao muhimu, kwani hati zote zinazotarajiwa kusainiwa zimebeba mambo muhimu kwa maslahi ya nchi yetu. Mambo yenyewe ni kama yalivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais. Mambo ambayo kwa pamoja yana mchango mkubwa katika kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kusainiwa kwa hati zilizopo mbele yetu kutaleta faida nyingi kwetu na kwa vizazi vijavyo. Miongoni mwa faida hizo ni kuweka kumbukumbu nzuri pamoja na urasmi wa mambo tuliyokubaliana.